Mwaka mmoja baada ya pombe haramu kuua watu takriban 10, huku wengine wakipoteza uwezo wa kuona katika eneo la Kangai, kaunti ya Kirinyaga. Sasa wakazi wa eneo hilo wana jambo la kufurahia, wakisema kuwa utumizi wa pombe umepungua katika maeneo hayo.
Poteza watu 17 kutokana na pombe haramu ambayo imetengenezwa hapa na wafanyabiashara walaghai. Pombe ambayo imetengenezwa kutokana na ile substance ama chemical ambayo inaitwa ethanol, pombe ambayo haijapitia, haijaidhinishwa na idara yoyote ya serikali.
Tunasema ni kweli kulikuwa na pombe mingi, lakini saa hii hakuna pombe huku kwetu, sub-location yetu Kathiga location. Bwana asifiwe.
Akizungumza katika hafla ya kukumbuka waliopoteza maisha yao kutokana na pombe hili na pia kuona kama wakazi wa maeneo hayo wamesaza kutumia pombe haramu, kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso alipongeza idara za polisi kwa kazi waliofanya kukomesha uuzwaji wa vileo hivyo.
Na tumekuja kuulizana hapa leo, tangu imefika sasa mwaka moja tangu watu walikufa na pombe watu 17 walikufa na pombe. Je, Kathiga na Kangai imekaa namna gani? Wakazi wa hapa wamesahau yale yaliyotokea ama bado wanakumbuka? Je, tutarudia yale makosa ambayo tulifanya wakati huo? Sasa sisi tumekuja hapa kuambia nyinyi tukae tukishirikiana, tuhakikishe ya kwamba hiyo pombe tena isifanye nini? Isifanye nini? Isirudi hapa.
Aidha, idara za polisi zimeapa kuhakikisha kuwa uuzaji wa pombe haramu unakomeshwa kabisa, huku wakitoa wito kwa wakazi wa maeneo hayo kushirikiana na polisi ili kuhakikisha uuzaji huu unakomeshwa.
Nafikiri tangu tukuje area imetulia, mambo ya pombe haramu imeisha, na ile mabaa ya village zile zilikuwa nauza pombe mbaya mbaya zote tumefunga.
Ile kitu ningeomba tu sisi tushirikiane, tutoe habari kwetu. Najua nyinyi wananchi wakati mwingine mnahofia kwamba ukipatia askari information atasema.
Mwenyekiti wa wamiliki wa vilabu vya uuzaji pombe Gilbert Gichombi akiwashauri wakazi kuhakikisha kuwa angalau wanakunywa pombe zilizoidhinishwa na serikali ili kuepuka visa kama vile kutukia.
Bari zile pombe zinakuja, sababu zitaanza kukuja asina barua kutoka kwa serikali.
Mary Kyalo, Undugu TV.